Tunatafuta kinoma. Sisi wenyewe hilo swala tunalijua kama kijiji tunatafutwa.
Wanakukimbia. Sema kama wanakuja sisi tuondoke hapa.
Kijini wanatutafuta. Wamesema ama zao ama zetu. Na sijawahi kuwatana hata siku moja mimi.
Sikiliza. Kwa hiyo tunaenda kujifichia wapi?
Sasa tunaenda kujificha wapi zidi ya meno haya? Kuna sehemu nyingine ya kwenda?
Msikilizeni, ninalo wazo. Twende kwa bibi yangu hapo.
Wapi?
Hapo kati kumaliza huu msitu.
Tupite hapa.
Katika huu msitu kimaliza.
Sikilizeni. Wewe nawe usiwe kama mtoto wa kike.
Sio mtoto wa kike babu, hapa tutapitaje?
Sawa? Usiwe kama sio 26. Sasa hizi nywele tunajitaka mwanamke wa sikiliza.
Hapa angalia.
Kwa bibi yako Texas 620.
Ndio hapa hapa. Kumaliza huu msitu tu, kumaliza huu msitu.
Au sio? Baridi ba 10 ile bamfeto kinambui.
Twende.
Kinambui.
Sio uongo, nimesikia. Nasikia ndo unampenda kweli yani.
Shoga yangu anasema kweli?
Kwani hizo habari zote kanipa nani? Shoga yako huyo huyo unaifanya unacheka naye.
Mbona mimi nilikuwa sijui, ndo kwanza nasikia kwako.
Hasa kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui Hamida yule ndo anawahi kuchoma wewe. Hasa fanya mambo yako yote. Hamida sio wa kumpa siri zako, ni shauri yako.
Namfuata huko huko. Kijana jirani anajua mbea, namfuata huko huko nitamuonyesha.
Ndugu yangu usiende kusema tu mimi ndo nimekwambia. Aka sitaki kuchonganisha ila tu nimekwambia.
Ananizunguka mimi sio?
So ipo mimi nimekwambia tu Hamida sio mtu wa kumpa siri zako. Sasa endelea kumpa itakula kwako. Mimi hata yanihusu.
Niliwaambiaje?
Oa. Hizi yani hizi ndo harakati zetu.
Sasa mzee angalau
Mjomba vipi? Badilisha nguo vizuri. Hizi ndo harakati zetu.
nilisema leo nitakuwa wa kwanza.
Mimi nimekuwa pili hapa.
Nimefanikiwa. Sasa
Bwana sema mtoto ana nyama afu ananiliu.
hapa sasa safari wapi?
Vipi?
Sana.
Na kweli nilikuwa nimechoka. Maji ndani hamna. Kwa hiyo ufanye basi ukachote maji. Na
Mama, jana nilishinda kwenda kuchota maji kwa sababu giza ilikuwa imeshaingia, muda ulikuwa umeenda.
chukua ndoo ukachote maji bwana. Asubuhi ndani hakuna maji kabisa.
Sawa.
Unajua kipindi chenyewe cha kilimo hiki. Haya, fanya hivi.
Samahani. Naweza nikaongea naye japo hata dakika moja.
Ongea, nakusikiliza.
Njoo hapa, sogea basi.
Kwani huwezi kuongea ukiwa hapo?
So.
Na haraka.
Sogea basi mara moja tu. Dada, nisikilize basi. Dada.
Sasa mimi natangulia shamba.
Sawa.
Kwa hiyo wewe hapo jitahidi ufanye kazi za hapa. Upike kabisa chakula uje nacho kule.
Sawa.
Uje nacho shamba huko huko.
Haya.
Akwambia hivi, hapa sisi tuna mpango. Akikataa kuzungumzwa, tunatumia njia mbadala.
Tumemaliza yetu inajulikana, hatunaga mambo mengi.
Alafu Bigi wewe katika kazi unakuwa mzembe sana. Yaani unakuwa mzembe kinoma.
Huyu afu anapenda nanyeka vipi?
Alafu na wewe unanyeka, na wewe unanyeka sana wewe. Unanyeka.
Kila siku mimi hivyo, leo naanza mimi.
Sasa mwisho si mnakuwaga na faidi vingi nyie hamjui kwani hilo.
Fanya mjanja sana. Yeye anapenda
Unajua mmenichekesha kule mlikuwa mnagombania. Oh, mimi unajua.
kila siku anataka yeye wa kwanza. Wala.
Nilifurahi sana siku ile.
Raundi hii wa kwanza mimi. Tukikamata goma wa kwanza mimi.
Wow.
Oya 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 oya.
Imeisha.
Oya oya oya.
Ratiba, huyu akija na ratiba mpya. Vipi?
Shokali.
Tuelekeze ndo mtoto wa ratiba. Ukija ratiba mpya.
Kibampani hiyo. Kama kina mbwi kina mbwi. Baridi. Oya vipi wanangu? Udi ongo.
Sawa, mpige porojo.
Sio porojo, leo na kitu new.
Ni udele.
Ishu zote za kazi naleta mimi hapa.
Tatizo anapenda sana kunipinga.
Lini umeleta kazi hapa?
Sasa leo ndo naleta kazi mimi sasa. Oa sikilizeni. Ya nini kipindi nilivyoacha. Naenda zangu mtaani kufanya mambo yangu ya mabafu nini kujiweka soap nini si unajua. Kutana ule mtoto.
Ah, pale kati basi ndio. Ule mrembo mrembo.
Mrembo.
Kuni wa kijiji ajiita.
Ajikuta mwenye macho macho mazuri hivi, ajikuta mrembo, ajikuta queen, sema nini? Yule mtoto mimi kweli mwanangu nikampigia kopa.
Panga huo naye atupige porojo.
Anatupanga. Ngoja ikae vizuri.
Sikiliza sasa, nisikilize sasa. Mimi kweli nikampigia kopa yule mtoto. Nikampanga ile ile, si unajua. Wewe mama mtu, si unajua.
Huo msimamishe yule.
Nisikilize basi.
Huo porojo hizo.
Nisikilize wewe. Sasa simamisha yule nani bwana? Sikiliza mimi yule mtoto ngamsimamisha, si unajua? Kamuita njoo. Eti ongea na kusikiliza. Nilimaindi mchumba ngamwangu yangu hapa ndo wanangu. Oya, yule yenyewe mimi nishamfuatilia, nishajua kwa dakika hii tunampata wapi.
Kwa mkutana na mazingira gani?
Yule nimemkuta kabeba ndoo ya maji anaenda kisimani.
Si unajua? Sasa yule kisimani kwa muda huu watu kuwepo sio kweli. Yule atakopekea yake tunamteka, tunamweka begani. Chaka tunafanya yetu. Ila kupokea mimi na mtu kubwa jalamba ndo nalianzisha jalamba.
Ah. Wiki ile umeanza wewe. Hii mimi. Wa mwisho. Bigi wa pili.
Yule mtoto mimi niko namuotea.
Amotea vipi? Bila mimi ningemjua.
Mimi wa kwanza. Kwa hiyo unabadilisha ndio.
Bila mimi ningemjua.
Kwenu.
Alafu wewe dogo kunikadiria vipindi sipendi.
Kadiri ya vipi? Leo naanza mimi.
Sipendi, unasikia sipendi hiyo tabia.
Wewe wa mwisho.
Sikilizeni sasa, acheni kuzuzana. Tunafanyaje kuhusu
Tunaenda mimi na kwa kwanza.
Ah, bigi hamna hata siku ya tukio.
wewe unambeba mimi. Yule nambeba mimi. Alafu kule mimi naanza, nyinyi mnakuja, mwingine anafuata, mwingine anafuata, hivi inakuja jalamba.
Tunaenda kimstari. Ulivyo kando hivyo hivyo unavyoenda.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa mwisho.
Kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Sasa nani kaka wa kwanza? Nani kaka wa kwanza kama huku?
Wa kwanza mimi huku.
Au yuko wa kwanza vile vile.
Mimi ndo wa kwanza.
Wewe vipi? Kwa yaani kwa suri kwanza. Ukiangalia kwa umbo letu tulokaa, hii ujue ni triangle. Triangle ujue inaanzia hivi.
Wa kwanza huyu. Wa kwanza huyu.
Inakuja hivi. Kwa hiyo mimi hapa huko wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Sile tubishi. Wewe siri yako nayo.
Wewe si unakuwa mwisho siku zote. Usapenda vitamu vya mwisho mwisho ule.
Tuondokeni sasa.
Tuondokeni. Hivi nyinyi mnajua kama huu ni msala au?
Hivyo nyinyi mna akili timamu kabisa. Unasema tumwache, akienda kusema inakuwaje?
Sikiliza.
Hilo ndo neno sasa.
Odi hapa.
Karibu da mama.
Asante. Karibu.
Salama, karibu kula.
Hapana, nitakula. Mwanangu namtafuta tangu asubuhi.
Maya.
Maya, nimeenda shamba, nimerudi. Simuoni, naye ndio nilimwachia maagizo nyumbani.
Hata sijamuona hata mimi. Labda mtafute kwa mama yuko hapo. Haya, karibu dada.
Odi.
Karibu. Salama, vipi hali?
Salama, mwanangu umenionea huko?
Sijamuona tangia asubuhi.
Tukaendea wapi?
Vipi, kwani alikuwaga anaenda wapi?
Nimemwacha nyumbani, afanye kazi za nyumbani, aende akapate kuni. Mimi nilienda shamba. Tangu nilivyorudi shamba sijamuona na akijafanyika chochote.
Ah, basi huku hajakuja.
Haya.
Nini?
Mama, mama, nimemkuta amekufa mama.
Kafanyaje? Wewe mwana mama.
Mama,
Maya mama mwanangu, Maya. Chaudele mwanangu. Chaudele mama.
mama, usilie sasa, twende tukamwangalie mama.
Chaudele Maya.
Usilie mama.
Nafanyaje mie?
Twende
Nimecheza juzi tu mama.
mama.
Ah, Maya. Maya. Yuko hapa, yuko hapa. Ah, mwanangu. Mbona hayupo? Wewe. Mbona hayupo wewe? Wewe muongo.
Amna, alikuwa hapa.
Ah. Oh. Sio kweli. Sio kweli mwanangu.
Mwanangu muda wote ndugu yako mbona tokei?
Mimi hata sielewi.
Nimwelekeza muda wote aje hapa anakuja mapema sasa kutoka jana sasa hajafika. Nani anazingua mmoja wapo.
Mwanga wa maisha. Oh, sio mwenyewe papa kama. Oya, vipi? Vipi unakimbiza?
Shida nini?
Eh?
Kijivu unafanyaje?
Kuja
Watu wanashtuana.
wanakuja kama wanakuja tuchinje yani. Kwa uchinje sawa.
Uliza madebe shida nini?
Oya, kijijini tunatafuta kinoma.
Sisi wenyewe hilo swala tunalijua kama
Wanakukimbia. Sema kama wanakuja sisi tuondoke hapa.
Kijijini wanatutafuta. Wamesema ama zao ama zetu. Na sijawahi kuwatana hata siku moja mimi.
Sikiliza. Kwa hiyo tunaenda kujifichia wapi?
Sasa tunaenda kujificha wapi zida meno haya? Kuna sehemu nyingine ya kwenda?
Sikilizeni, ninalo wazo. Twende kwa bibi yangu hapo.
wapi?
Hapo kati kumaliza huu msitu.
Tupite hapa.
Katika huu msitu kimaliza.
Sikilizeni. Wewe nawe usiwe kama mtoto wa kike.
Sio mtoto wa kike babu, hapa tunapitaje?
Sawa? Usiwe kama sio 26. Sisi kazi nywele tunajua kama mwanamke wa sikiliza.
Hapa angalia
Kwa bibi yako si Texas 620.
Ndio hapa hapa. Kumaliza huu msitu tu. Kumaliza huu msitu eh.
Au sio? Baridi baku bile bamfeto kinambui.
Twende.
Kinambui?
Kinambwa.
Wapi?
Tushafika sisi hapo tu.
Ah, mimi nishachoka.
Sasa tukuache. Tutakuache sisi hapa.
Toka nikuelekeza muda wote.
Waje wakubambe hapa, wakunyuke, wakukate masikio hapa.
Hapa sio sana. Sikiliza basi tuelewe.
Kwa tunaenda twende. Hapa bado tuelewe.
Tunaenda kwa sababu hatujui tunapofikia wapi.
Sisi nimekwambia tunaenda kwa bibi yangu.
Fikia wapi?
Sasa ubishi wa nini? Tumevuka milima mingapi?
Oa, ongoza njia basi.
Tumevuka misitu mingapi? Unashindwa, unakuja kushindwa hapa. Wewe una akili timamu wewe? Au unaweza kukubakia kule wakuue?
Nimeshachoka babu mimi nimesha.
Wapi huko? Bwana kijiji wamenitirisha mwanangu. Wamenitirisha hatari.
Sisi tumetirisha sana huko. Mshikaji ndo sasa tunaenda kwa bibi yake.
Ah, kwa bibi hapo mbele. Ah, mwanangu Mungu yuko na mimi kweli. Nilikuwa sina hata nyenzo wangu kwa zuula tuko polini.
Yaani mwanangu kama pori huko.
Naangalia.
Wewe unaondoka na sisi.
Sasa naenda niende wapi ndugu zangu kwa senda hapo kwenda mimi na nyinyi ndio wote wale wale. Basi twendeni. Sasa twendeni. Anayetujua nani tena? Ni mimi mwenyewe. Mungu wewe.
Ah. Wageni hao. Karibuni, karibuni.
Asante za hapa.
Ah, mwazima. Okay.
Kawaida.
Ah. Ah. Ah, wawili. Sasa iko. Ah, mabegi yenu mjini.
Pale tabu sana.
Ah. Hapa. Yeah.
Mjomba.
Karibuni.
Asante za siku.
Salama za huko.
Nzuri.
Naona mnameleta meremeta meremeta mnapendeza. Meremeta.
Unajua mjini tena. Mambo ya mjini.
Ah, karibu.
Oh, si tumepita, alikuwa tunamuulizia mjomba.
Ah, mjomba.
Yule mjomba Matata.
Mjomba alikuwepo sasa hivi katoka. Eh. Kaenda kwenye nyumba kubwa. Kaenda kwa
Kwani mjomba akajenga nyumba kubwa?
we, na jumba kubwa hilo.
Eh.
Eh, ndo kaenda kulisafisha safisha. Mkae nyinyi wageni, si mnajua nyinyi mnapendeza pendeza. Hamwezi mkakaa kwenye nyumba kama hii.
Nakwambia. Huko wachemsha chemsha miogo.
Hapa nataka nibandike maji, nisonge ugali. Unajua mimi nakula kilo 3 peke yangu.
Mjomba na wewe.
Kilo 3. Kilo 3. Si unajua shamba.
Ndio maana sijui kwa mrefu.
Wewe. Ngoja kwanza muone nyumba.
Oya, hivi kweli tunafika sasa hivi Mungu na polili.
Kitu.
Hamna hata dalili ndugu yangu. Unapakumbuka kweli?
Mimi kusema kweli ramani nimepoteza. Sina kumbukumbu kabisa.
Ah.
Majanga tena.
Lakini hivi vijumba vinavyotugea imani.
Unaweza tukaenda sehemu ambayo mtu kapoteza ramani.
Turudi kijijini. Wana kijiji kwa na hasira huko tukafe.
Na mimi kwa taarifa yako siwezi kurudi kijijini kwa sababu wana kijiji wana hasira. Wanaweza kunyonya damu kama zombi. Mimi nirudi kule, wanataka mimi nife?
Ona kijiji hao.
Afu mbona unakuwa hivyo wewe?
Mbona moga moga eh.
Mwoga mwoga wakija hapo wanza tegemea nini kinafuata?
Ah, waweza akafika mbali sana huko.
Sasa hivi.
Mama, shikamoo.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibuni.
Asante.
Karibuni wageni. Kaeni hapa.
Za hapa mama.
Salama.
Endelea vizuri.
Naendelea vizuri.
Zamani ulikuwa unanyoa na siku hizi unasuka.
Nasuka. Kwani mmetokea wapi?
Da, upo sahihi mama, ni halali utusahau, ni siku nyingi sana. Mama, sisi ni wazee ni watoto wa mzee Lubalo.
Siku nyingi nimewasahau.
Kweli siku nyingi, miaka imepita.
Karibuni za huko.
Nzuri, naendeleaje?
Si jambo, nipo.
Shoga yetu yuko wapi?
Shoga yenu gani?
Mama, tumekuja kumuona Maya.
Maya.
Vipi mama?
Maya hata sijui alipo.
Unamaanisha nini mama?
Mwanangu alipotea. Nimeambiwa amefariki, basi nimeenda kule hata maiti yenyewe sikuiona.
Alipotea?
Alipotea poteaje mama? Na ilikuwaje yani mpaka eti anapotea? Ilikuwa kwenye mazingira gani mama?
Unamaanisha nini mama?
Maya ameenda kukata kuni. Maya sijamuona mpaka leo.
Alikuwa na nani?
Alienda peke yake.
Unamaanisha nini mama? Tukueleweni mtu aende msituni kukata kuni.
Mwanangu.
Mama, yani kwenda kukata kuni tu afu ndio hauoni.
Hata sijui yuko wapi tena, maana nimeambiwa amefariki. Lakini maiti yake sijaiona.
Ulienda hadi sehemu ya tukio?
Nimeenda.
Pole mama. Na labda kwa mwenyekiti umefuatilia.
Kupata habari hapa.
Pole mama. Pole mama, utampata.
Angekuwa kama nyinyi.
Pole mama. Tumekuja kuja kumuona shoga yetu. Tumemkumbuka sana siku nyingi.
Jamani mwanangu.
Kaka.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Samahani, tulikuwa tunaomba kuuliza.
Bila shaka uliza.
Tulikuwa tunaulizia kina Atuju pale.
Atuju?
Siku hizi wako wapi? Mbona hapa kijijini hawapo?
Nyinyi ni nani zake?
Sisi marafiki zake.
Marafiki zake. Atuju hadi hivi sasa ninavyoongea wanatafutwa na wanakijiji kwa mambo waliofanya.
Wanatafutwa?
Yeah.
Mambo gani?
Atuju na wenzake wao ndo walikuwa kuvuta bange, wao ndo walikuwa wanakaba watu, wanabaka watu, na hivi sasa bado umeona haitoshi, wale wamemuua mtoto wa watu.
Wamemuua mtoto wa watu? Nani huyo?
Wamemuua Maya.
Maya?
Maya?
Ya, Maya amefariki. Na kwa macho yangu nilishuhudia maiti, lakini cha ajabu kufika pale tumekuta maiti hamna.
Maya huyu huyu Hapa kijijini kuna tabia hizo. Wewe ndio umeona maiti.
Baada ya tabia zao mbaya, mimi nikaona bora kuepukana nao. Hivi nyie wakina nani, mbona mnaniuliza maswali kama mmetumwa kunipeleleza au?
Sisi hatujatumwa, lakini sisi tunataka sisi kujua.
Hatujatuma kupeleleza, tunataka kujua, maana wote wale watu tulikuwa tunawafahamu, Maya tunamfahamu, rafiki yetu tumekuwa wote.
Maya sisi ni rafiki yetu.
Wale nao tulikuwa tunawafahamu kama vijana hapa kijijini.
Basi huo ndio ukweli. Atuju na wenzake wanatafutwa na Maya amefariki. Maiti yake kila tukitafuta hatujaiona.
Imeenda wapi sasa kama hamjaiona?
Hayo mambo mimi sijui. Nadhani nitakuwa nimemaliza.
Asante.
Samehe, sirudi tena Maya.
Dani, umechelewa sana.
Haki ya Mungu Maya, samehe, nimejifunza Maya.
Nilijua kwangu utakuja, huwezi ukanikimbia Dani. Leo kama ndege Dani. Dani wako mimi hivyo. Umechelewa Dani.
Maya, samehe Maya.
Ulijua utanikimbia? Ulijua utanikimbia? Hauwezi ukanikimbia mimi kwangu hata siku moja. Wewe si ndio unasababisha kifo changu.
Baadaye.
Hapana.
Usiniogope.
Wewe si Maya.
Ndio mimi.
Wewe umekufa. Umekufa. Umefuata nini?
Nahitaji kuongea na wewe. Naomba usinikimbie. Unajua ndo kijana mzuri uliobakia hapa kijijini. Kwa hiyo naomba wahusie wenzio au wanaotoka mjini na waliokuwepo hapa. Waache tabia chafu. Wanaua watu, wanabaka watu. Hiyo tabia sio nzuri.
Sawa. Nimekuelewa.
Wewe si Maya wewe?
Na mimi Maya.
Maya, Maya wewe si naambia umekufa?
Ni kweli nimekufa.
Sasa mbona uko hapa?
Ni stori ndefu, ila mizimu ndio imetaka mimi niwe hivi.
Unamaanisha nini Maya?
Ni stori ndefu sana. Hapa vijijini nimetokea watu walikuwa wanakufa, wanabakwa, na mimi ndo kitu kilichonitokea. Ndio kitu kilichonitokea mimi. Ila mizimu ndio imetaka mimi nirudi tena kuwa hivi, nije kuwalipizia kisasi wote walichonifanyia hiki kitendo. Sikupanga kuua, lakini lazima niue kwa sababu kitendo alichonifanyia ni cha kinyama sana. Kwa hiyo rafiki yangu nakuhusia, washauri watu wa vijijini, kama wanakaa kikao wakae kikao ili waandamane. Watu waliobaki wanapanga kufanya vitendo kama hivi waache kabisa. Inauma sana.
Sawa Maya.
Natamani niwe kama wewe mzima, ili mamangu asiwe anahangaika. Naumia sana kumwona mamangu anahangaika,
Sawa Maya.
ila bado ndalipiza kisasi kwa kila mmoja mpaka wote waishe.
Maya, unamaanisha hata sisi?
Nyie siwezi nikawafanyia hivyo kwa wale walionitendea hiki kitendo.
Mama, vipi tena kulikoni na mizigo? Hapo nilikuwa nasikia unaumwa.
Yaani afadhali nilivyokuona, nilikuwa napita hivi nije kwenu huku.
Ah, nyumbani.
Naenda mjini Dar es Salaam.
Mjini?
Ndio, naenda kwa dada yangu. Angalau nikakaa hata wiki mbili.
Mbona mapema sana mama?
Yaani nakaa hapa sina raha kabisa. Sina raha mwanangu.
Najua.
Oh, kila nikikaa mimi namwaza mwanangu tu.